La Yesu. Chochote walikichukua katika ulimwengu wa roho, mimi sijui kwa namna gani, inawezekana walichukua chochote ili wafanye lolote, na adui alifungua mlango ili akupate au akunase. Leo natangaza kwa kukanyaga tu katika madhabahu ya hema la majibu, Bwana afungue mlango na urejeshewe yake katika jina la Yesu. Nasema hivi, haki yako iliyoibiwa irejeshe Bwana wa vita. Chochote kilikamatwa kwenye maisha yako, Mungu tunayemtumikia na tunayemfuata hapa katika hema la majibu afungue mlango kwa jina la Yesu. Alo Jesus, Jesus, Bwana wa vita afungue mlango. Sema amina. Anasema fahari ya Yakobo imeibiwa na kuna wanaoteka nyara. Kuna wanaoteka nyara. Sijui wameteka nini kwako, sijui. Na sijui kama unajua kuwa Mungu amekuwekea fahari imo ndani yako. Sijui. Sijui kama unafahamu kwamba iko fahari ambayo Mungu anakuwa ameiweka ndani ya mtu. Kuna kitu ambacho Bwana amekiweka ndani yako, anategemea kizae, anategemea kionekane, anategemea kizae matunda, anategemea kile ambacho amekiweka ndani yako kama fahari ambayo watu watafutiwa kwayo, ambayo watu watapendezwa na hicho. Sijui kama unaelewa kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Kama hujui, basi fuatilia maisha yako. Kama ukumbuki, fuatilia maisha yako. Tafakari tu, inawezekana ukatafakari tu miaka 6 iliyopita.